Kuiamini hii Qur'ani wakasilimu.
wakawa Tumswalieni Mtume wa Uislamu. Endelea.
Na wanaokanusha hicho kitabu chao wakapindua tafsiri yake,
Wakapindua tafasiri yake, wakatoa habari njema, wakapanda gugu,
na wakaongeza na wakapunguza.
Wakatoa neno mbegu njema, wakapanda gugu.
Basi hao ndio wenye hasara.
Hao ni wenye hasara, makafiri. Sasa tumwangalie Yesu na tumwangalie Muhammad. Manabii wamepanda mbegu njema, Taurati mbegu njema, Zaburi mbegu njema, Injili mbegu njema, Quran mbegu njema. Lakini kuna watu walipopewa hivyo vitabu hawakuviamini, hawakuishia kutokuamini, wakavichukua vile vitabu vya Mungu kung'oa yaliyo ya kweli, kupachika yaliyo ya uongo. Yesu ni mwana wa Mungu, Maria mama wa Mungu. Sijui nakuelekea, mnanielewa? Wakatoa neno la Mungu lenye habari njema. Mungu ni roho, na wamwabuduo imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Roho haionekani, roho haina umbile, hamna anayejua roho. Na Yesu anasema Mungu ni roho. Mungu atazaliwa tena awe tumboni, afe msalabani. Kwa hiyo tayari wametoa mbegu njema, wamepanda magugu katikati ya ngano. Mwenye masikio tunaenda sambamba, eh? Kwa hiyo hapa nataka nijenge mioyo yenu, mujue nani kapanda magugu katikati ya ngano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema katika sura ya 3 aya ya 79 mpaka ya 80. Hebu sikilizeni.
3:79.
Aya ya 80. 79 mpaka 80.
Kwa wale wapendao
Changamka bwana, maana mwenyekiti tayari naona kuna kuswali baadaye.
anaanza kugonga maiki. Ba'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Haiwi kwa mtu ambaye
Mungu anasema haiwi kwa mtu ambaye
Mwenyezi Mungu amempa kitabu na hukumu,
Mungu amempa kitabu na hukumu katika watu, alafu akampa unabii huyo nabii au mtume,
na unabii, aseme kuambia watu
alafu awaambie watu
kuweni wa kuniabudu mimi badala ya Mwenyezi Mungu peke yake.
Katu hatumwi nabii awe amepewa kitabu ama asiyopewa kitabu, halafu aseme kuwaambia watu kuweni wa kuniabudu mimi badala ya nani? Huyo nabii hatotokea, hatokei. Awe amepewa kitabu, elimu na hukumu, halafu awaambie watu kuweni wa kuniabudu mimi badala ya Mungu. Haiwezekani. Sasa Yesu ukimuita ni Mungu, ina maana Mungu anaabudiwa. Mungu anakataa, sijamtuma nabii ama nimempa kitabu ama nisimpe kitabu, halafu awaambie watu mimi ni Mungu niabudini badala ya nani? Endelea.
Bali yeye
Bali yeye huyo nabii atawaambiaje?
atawaambia kuweni wenye kuabudu Mwenyezi Mungu,
Kuweni wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu. Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee, tena ndiye wa kweli. Maana Mungu akiwa si wa pekee si wa kweli huyu. 17:3 Yohana, hayo maneno nenda kayasoma. Ukimwona Mungu wa pekee ndiyo wa kweli. Je, ukimwona kuna Mungu mwana na Mungu kidogodogo? Magugu hayo. Sijui mnanielewa? Endelea.
Kwa sababu nafundisha kitabu.
Kwa sababu nabii yoyote amepewa kitabu. Kitabu ni maneno ya Mungu. Kwa sababu kitabu watu wengine wanavyoelewa kitabu pengine ni mikaratasi. Kitabu ni yale maneno. Ukitoa yale maneno inabaki mikaratasi. Kwa hiyo nabii yoyote aliyopewa maneno ya Mungu hawezi akawaambia watu mimi ni Mungu, kuweni wa kuniabudu mimi badala ya Mungu, bali atawaambia huyo nabii kuweni wenye kumwabudu Allah. Endelea.
Na kwa sababu mnakisoma,
Na mnakisoma hicho kitabu, ni habari njema, ni mbegu iliyopandwa katika konde.
Wala hatakuamrisheni kuwafanya malaika na manabii kuwa ni waungu.
Badala
Je,
atakuamrisheni.
kukafiri baada ya kuwa nyinyi Waislamu?
Hebu simama. Wewe ukimuona mtu anakwambia nabii fulani ni Mungu, kafiri huyo. Musa ni Mungu, kafiri huyo. Yesu ni Mungu, kafiri huyo. Hatotokea nabii awe amepewa kitabu ama asiyopewa kitabu, halafu awaambie watu kuweni wa kuniabudu mimi badala ya Mungu. Katu. Ndiyo katika maneno yale aliyasema Muhammad yako katika 13:1 Kumbukumbu la Taurati. Hebu soma hapo.
13:1
Kumbukumbu la Taurati.
Akiwapo nabii kati yenu,
Akiwepo nabii kati yenu, kwa sababu nabii ni miongoni mwa wanadamu. Akiwepo nabii miongoni mwa mwanadamu,
kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto, akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia, na akisema, hatuifuate miungu mingine usiyoijua, tuitumikie hiyo.
Ndiyo. Ndiyo. Akisemaje? Naam. Ndiyo.
Wewe yasikize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa ana Mungu wenu ajaribu,
Usi, kwa sababu ndiyo. Anakujaribuni tu mumjue. Ukimuona mtu anakujia anakuhubiria kuna Mungu zaidi ya Mungu, ni majaribu hayo. Anakujaribuni mumjue Mungu.
ili apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na kwa roho zenu zote.
Ili ndiyo. Ndiyo.
Tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye, na iwe nabii au yule mwotaji wa ndoto na auawe.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa kabisa. Ndiyo. Kwa sababu
Amesema yaliyopotoka juu ya Bwana Mungu wenu.
chukueni aya hii ya Qur'ani na chukueni hii aya 13:1 Kumbukumbu la Taurati, sawa sawa, sio sawa sawa? Hatokei nabii kuwaambia watu kuweni wa kumwabudu Mungu mwingine badala ya nani? Na huyo nabii akiwa katikati yenu katokea miongoni mwa watu, huyo kasema maneno yaliyopotoka auawe. Kwa sababu Mungu hawezi akamtuma nabii halafu afundishe kuna Mungu zaidi ya Mungu. Tunaenda sambamba eh? Kwa hiyo ukiona mtu anakwambia Yesu ni nabii katumwa na Mungu, na yeye mwenyewe Yesu ni Mungu, na yeye ni mwana wa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, neno ni Yesu, na yeye mwanzo alikuwa Mungu, na yeye katika yeye vimefanyika. Yani ina maana hapo mwanzo kulikuwa kisturi, kisturi kilikuwa kwa fundi, kisturi nacho fundi. Magugu katikati ya, sijui mnanielewa? Sababu hatokei nabii akawaambia watu yeye ni Mungu hata siku moja. Sasa tunaumuuliza Nabii Isa ibn Maryam, maneno haya akayasema Muhammad na maneno haya akayasema Musa, wewe Yesu unasemaje? 12:28 Marko. Halafu tuangalie magugu yaliyopandwa katikati ya ngano.
Na mmoja wapo waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, naye akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, Mwalimu, ni ipi iliyo amri ya kwanza?
Ndiyo. Naam. Akamuulizaje Mwalimu Yesu?
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu ajibu, anawaambia ya kwanza ndiyo hii,
ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli,
sikia Israeli,
Bwana Mungu wetu
Bwana Mungu wetu, our God. Hakusema Bwana Mungu wenu, your God, hakusema hivyo. Sijui mnanielewa. Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Anatokea mtu, Maria mama wa Mungu, umemzaa Mungu Yesu, tuombee kwa mwanao.
Kapanda magugu katikati ya, sijui mnanielewa? Endelea.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Ndiyo.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote,
Umpende moyo wako wote, umwelekee Mungu mmoja.
na kwa roho yako yote,
Roho yako umwelekee Mungu mmoja.
na kwa akili zako zote,
Akili zako zimwelekee Mungu mmoja.
na kwa nguvu zako zote.
Nguvu kama kufa, kupigana, ufe, upiganie Mungu huyu. Endelea.
Na ya pili ndiyo hii,
Na ya pili ndiyo hii,
mpende jirani yako kama nafsi yako.
mpende jirani yako kama nafsi yako.
Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi.
Hakuna amri nyingine zilizo kubwa kubwa kabisa kuliko hizi.
Yule mwandishi akamwambia,
Yule mwandishi aliyomuuliza Yesu akamwambia Yesu,
hakika mwalimu,
hakika mwalimu,
umesema vyema ya kwamba Mungu ni mmoja,
hakika mwalimu umesema vyema ya kwamba Mungu ni. Sikilizeni maneno hayo. Hayo sio magugu hayo. Hayo sio magugu hayo. Hiyo ni mbegu iliyo safi. Lakini sikilizeni magugu baadaye mtayaona. Ndio maana nimetoa somo muelewe ufalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyopanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala kaja adui kapanda magugu katikati ya ngano. Kwa hiyo Yesu anatufundisha na mwandishi anamwambia hakika mwalimu umejibu vyema. Kwa nini kajibu vyema? Endelea.
Ya kwamba Mungu ni mmoja,
Ya kwamba Mungu ni mmoja, God is one. Ehe.
wala hakuna mwingine ila yeye,
Wala hakuna mwingine ila yeye. Sikilizeni, hapa ni third person, sio first person wala second person. Hapa mwandishi anatumia third person. Yeye, sio wewe. Jamani, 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 jamani wa Kristo, jamani, Yesu angelikuwa Mungu angemwambia kweli umesema vyema, wewe ndiye Mungu. Na ukimuona mtu anasema Yesu ni Mungu na Maria mama wa Mungu, kapanda magugu katikati ya ngano. Sijui mnanielewa? Ehe.
wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia.
Ndiyo. Ndiyo. Endelea.
Naye Yesu
Yesu alipomsikia,
alipoona ya kwamba amejibu kwa busara,
Yesu anamwambia Allah, kumbe umeniuliza swali, nimefikiri akili zako ziko tofauti na mie, kumbe na wewe umejibu kwa busara. Mnaona watu wenye akili wanapopongezana hao? Kweli wewe umekubali mbegu njema wewe, na umejibu busara. Yesu anampongeza mwandishi, mwandishi anampongeza Yesu. Endelea.
alimwambia, wewe
Alimwambia, wewe mwandishi
hu mbali na ufalme wa Mungu.
hauko mbali na ufalme wa Mungu. Umetambua Mungu ni moja, huko mbali katika ufalme wa Mungu. Yule anayesema Mungu ni watatu, niambieni. Anayesema Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu kidogodogo Roho Mtakatifu, sijui mnanielewa? Huyu kapandiwa magugu katikati ya ngano, na Yesu anayajua magugu. Sasa sikilizeni, gugu linakuja. Tito 2:13, waraka wa Paulo mtume.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka.
Msikilizeni, tukilitazamia tumaini lenye baraka
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu,
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu,
Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Yesu Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Gugu